Haijapata kutokea. Ili neno lina mapana yake. Sisi tumeingia kwenye historia ambayo hata watangulizi waliopita hawajawahi ipata. Hili jamani liko wazi, si ndio jamani? Sisi tulikuwa tukilia tunataka tukomboe majimbo, lakini Daktari Magufuli akasema hapana, kwa makubwa nayotarajia ni afanye Momba na wilaya yake na jimbo la Tunduma na Momba yake. Ninahitaji mniletee Silinde nifanye makubwa zaidi. Sisi tulifikiri maendeleo tu peke yake, lakini kumbe lengo lake alikuwa anataka atupatie daraja ya kiuongozi. Silinde baada ya kuwa mbunge amekuwa sasa ni naibu waziri wa TAMISEMI. Hili ni jambo kubwa sana na ni fahari sana kwa jimbo la Tunduma, lakini na wilaya ya Momba. Kwa hili nalo lisema tunapaswa kabisa kumshukuru Mungu kwa kumpigia sana makofi mheshimiwa. Silinde oye! Silinde oye! Viongozi wote tuliomo humu ndani, huu ushindi si wake peke yake. Huu ushindi si wa mwenyekiti wala wa katibu wala wa kamati ya siasa ya wilaya. Huu ushindi ni wetu sote sisi, kwa sura zetu ndani ya chama, lakini na wanachama wote. Wote nyinyi ni mashahidi namna kila mtu kwa nafasi yake alivyopambana kusaka kula usiku na mchana. Lakini wengine kwa sababu tulikuwa hatujui makubwa yanayokuja zaidi, makubwa yaliyokuja ndo haya. Sasa tumeshampata mtoto ni wa kwetu, tutaendelea kujivunia. Tanzania nzima wanamsoma, lakini wanamsoma akiwa naibu waziri. Akija hapa tunamsoma akiwa ni mbunge wetu mwenye vitu vya ziada. Tunajivunia sana sana uwepo wako Mheshimiwa Silinde, tunakutegemea pia kwa mengi.
Nimshukuru sana Rais Magufuli. Nimshukuru sana tena sana Rais Magufuli. Ametenda mambo makubwa kwa wananchi wa Tunduma, jambo ambalo hatukulitarajia. Kama kuna siku ambayo na mimi nilipatwa na butwaa ni siku ya tarehe 5 mwezi wa 12, wakati Mheshimiwa Rais ameteua baraza lake. Majina yanatangazwa, na mimi nikashangaa, Silinde David Ernest. Nikasema ndio mimi au mwingine? Kwa hiyo na mimi nikawa sehemu ya watu waliokuwa wanashangaa. Nikasema hakika wewe Mungu ni wa miujiza. Hizi nafasi ni Mungu anatoa, na hizi nafasi ni Mungu mwenyewe ndio atakayechukua. Atachukua kwa kushindwa kutekeleza wajibu kwa wananchi. Atashindwa kwa kugeuza nafasi uliopewa kulewa madaraka, kula rushwa, kutowatendea watu haki, kuwa na majivuno, kuringa, kujiona kama katika maisha wewe ndio umemaliza kila kitu. Mungu atachukua nafasi yake. Kwa hiyo mimi niwaombe wananchi wa Tunduma ambao leo mmejitokeza kunipokea, kwa sababu isingekuwa busara watu wanaona mtu anakata mbuga bila kumpa baraka. Kwa hiyo nimekuja kuomba baraka kwenu, mniruhusu nikafanye ziara ya kuwatumikia wananchi, lakini haina maana ya kwamba nimeacha jukumu langu la ubunge wa jimbo la Tunduma. Hapana. Kuwa waziri ama naibu waziri haina maana inaondoa wajibu wako kama mbunge. Nitatekeleza wajibu wangu kwa 100% kama mbunge wa jimbo la Tunduma, na nitaifanya kazi ya serikali kwa 100% kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameniamini. Yale yote aliyoyaahidi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunakwenda kuyatekeleza.